Bwana, mimi naitwa Saidi Sabini, ni joke teller, lakini pia kubwa kabisa mimi ni presenter. Na hapa upo Sabini TV, niko na miongoni mwa watu ambao watachekesha chipukizi kwenye jukwaa la Comedy Hub ambao ni show itakuwa tarehe 7 ya mwezi wa 8. Karibu sana mama.
Asante mwanangu.
Shikamoo.
Mara.
Kwa majina
Kwa majina naitwa Brigita Joseph, lakini kwanza tuanzie kwenye Brigita la kutoka Sweden hilo, hatukuti majina ovyo ovyo.
Brigita. Ila Wahaya. Kwa jina lilikuja delivery ndio ukapewa.
Delivery kwa ndege.
Sio kama ni majina ya Kimasai kwamba wanasikia ndio naiga na mtamko.
Hapana, yani mimi wazazi wangu walili import.
Ni jina lilifika bandarini likafunguliwa ndio ukapewa. Umesikia maneno haya? Tunaelekea kwenye show tarehe 7 mwezi wa 8. Tutarajie kitu gani?
Mtarajie mambo makubwa sana. Kwa kwanza, wazee kwenye hii tasnia ni wachache,
Sana sana.
na mzee wa kwanza hatari kabisa ni mimi.
Kweli.
Mlikuwa mjawahi ona. Yaani hiki ni kitu kipya kingine kimefunguliwa ndani ya box.
Yeah.
Yaani watu wakae mkao wa kula, kwa sababu mimi nikitoa content watu wanaruka nayo, kwa sababu ubunifu hawana.
Yeah. Kwa hiyo bado msimamo ni ule ule, mtu anatakiwa awe na PhD ndio aje nyumbani.
Mtu anapashwa awe na PhD ndio aje aoe.
Masters ya sije.
Masters ujue bado ni kidogo, bado unahitaji miaka 10 hapo kufanya research.
So tutarajie itakuwa ni show ambayo ni mpya, pia ni jukwaa jipya, wasanii wengi ni chipukizi, tutarajie kucheka.
Kucheka mtacheka sana kwa sababu sisi tumeiva. Tumepikwa na MC Kisoli, tumeiva. Yaani watu wataona maajabu.
Kwa hiyo kiingilio ni shilingi ngapi siku ya show?
Kiingilio ni 30,000. Sasa hatutaki hela nyingi.
Kwa sababu wani yenyewe kuchekesha ni kofani, kofani.
Kwa mfano, yaani sisi kuchekesha ni fani, tuna hata tungewapa bure, lakini hiyo wanalipia theater tu.
Kama nauli ni theater.
Ni theater.
Alafu watu wanasema watu ni theater. Ni same kama za operation. Wewe hebu toa elimu haya. Wana haya ni kwa elimu, toa elimu.
Na ndio maana nikapata PhD. Theater ni sehemu ambayo wachekeshaji wa Ulaya kule Manchester, Texas wanachekesheaga kwenye maeneo yako special.
Liverpool.
Sisi sio movie, sio bongo movie. Sisi ni watu wakubwa mno.
Comedy Hub.
Comedy Hub, na ndio maana tunafanyia kwenye theater. Na ndio maana tukaifuata kule Posta Tanzania, ndio iliko moja kubwa sana, zingine na ndio mjini, lakini tunatafuta ile yenye viwango.
Na Posta ndo mjini Tanzania. Haya, waite waya wenzako waje kwenye show, wale pale wanakusikiliza.
Jamani wahaya, na waombeni mje, njooni na pesa zenu mkazimwage. Mimi ninatamani kitu kimoja, natamani hata Kisoli angebadilisha hata Usukuma akarudi kwenye uwaya, maka anastahili kwenye uwaya.
Bwana, asante sana, imekuwa poa sana na story inakuwa ni kubwa mwezi wa 9 tarehe 7. Comedy Hub Platform Industry inakuja kubwa sana, chipukizi wengi kwenye stage, jukwaa litakuwa na utundu mwingi kwa sababu kuna aina tofauti tofauti za comedian ambao watakuwepo pale, watakuwepo storyteller ambao wanakupatia story na unacheka, lakini pia watakuwepo one liner ambaye anakupatia baada ya setup, anakuandaa, anapiga joke. Lakini pia kuna watu ambao wanapiga observation joke, wanadhani hata mama hapa atakuwa anapiga observation. Kwa experience yake yote tangu mtoto amekuwa binti, alivyokuwa anakula za nauli, utazisikia kwenye stage. Wao walikuwa wanakula za nauli na sasa hivi mnavyokula, wao walikuwa wanakulaje? Na nyinyi mko mnakulaje nauli?
Hapo ndo nashindwa kuona kwa nini watu wanashindwa kuwa na content nzuri. Wewe, mimi nina miaka 60.
Yeah.
Tangia nimezaliwa nimeona mangapi?
Experience yako ni kubwa, observation yako.
Nimeona mengi kabla ya kwenda Marekani kuongezea.
Yeah. Hivi mara leo unaenda kuongezea.
Na nimeenda kusoma na nimekaa na nimefanya kazi Marekani.
Lakini Katoro wamesema nyie hamwawezi, watu wa Katoro.
Unajua watu hawaoni vizuri, wale wengi sio Wasukuma, wale walikuwa Wahaya.
Walijichanganya kule.
Walijichanganya kule.
Bwana.
Wote wenye hela ni Wahaya.
Bwana, asante sana kwa hii story tuliyopiga hapa na tunatumaini itakuwa makubwa sana.
Ni Wahaya. Yeah.
Tacheka. Asante sana.
Asante.